Nyingi, lakini mwisho wa siku tunaishiwa na kwenye swala la hela, tutafanyaje? Umeona? Mimi wakati nakuwa pia nilikuwa na ndoto kwamba okay, one day nitakuwa nafanya kazi alafu nitamiliki nyumba, lakini da, nilivyokuwa naota kumbe sivyo. Labda kwanza kabisa utueleze kwa ufupi Commercial Bank of Africa ni benki gani, inafanya nini, vitu kaa hivyo, ili tuweze kuelewa.
Okay.
Yep.
Commercial Bank of Africa ni bank kama zile zingine ambazo ziko Kenya, zaidi ya benki 53, na Commercial Bank is one of those ones ambazo ni private owned, ambayo ni ya kibinafsi, and it is the largest owned private bank in Kenya, na tuko na matawi zaidi ya 34 huko na Mombasa, ukienda Kisumu, ukienda Nakuru, nchi nzima.
Ndio. Yani nchi nzima. Okay.
Alafu tuko na branches zetu Uganda, tuko na presence pia huko Tanzania na recently tuko Rwanda. Kwa hivyo ukifanikiwa kwenda Rwanda pia utatupata pale.
Okay. Mi najua Tanzania. Tanzania ndo naifahamu.
Okay, ushaiona?
Yes.
Okay, vizuri sana. Ndio hivyo
Haya. Okay, maybe labda turudi kwenye issue ambayo inatusisimua sisi vijana, maanake tayari naona wengine washaanza kuuliza maswali.
kwa sasa. Yep.
Tufahamishe ni kitu gani haswa kinachofanywa na CBA, yani Commercial Bank of Africa, kwa tofauti na benki zingine kwenye swala la utoaji mikopo ya kununua nyumba kwa wateja maarufu kama vile mortgage.
Okay.
Yep.
Kwa sisi sasa tulikuwa ni benki ile ya kwanza zaidi kupeana mikopo 105%. Unajua zile zingine wakati huo zilikuwa zinatupatia 90% ama 80%. Sasa hiyo 105 ni ya kwamba una legal charges, zile charges za lawyers zinakuwa taken care of.
Okay.
Alafu loan zetu zinakupatia muda wa miaka kama 25 kulingana na umri wako wa sasa. Tuseme uko na miaka 20 ama uko na miaka 25, so we give you another additional 25 years.
Yep.
You can pay within the next, by the time unafika 45 years. Nayo interest yetu tukipeana iko on a reducing basis, manake kila ukilipa tutakucharge interest kulingana na ile balance ya wakati huo ukishalipa. Alafu tuko na lowest facility fee. Benki zingine ambazo zina charge 2%, sisi tuna charge only 1%. Alafu tuko na department yenye iko dedicated ambayo tunaita property finance team, ambayo iko na manager, iko na relationship manager pia, na ukikuwa na swala lolote wale watu wanaku attend to, yeah, directly.
Okay. Ah.
Yep.
Haya, msikilizaji, bila shaka nadhani unaelewa. Ha, Queen Mariana, najua wewe unataka kujibu maswali yako mama. Tulia, kwa mpole, kwa mpole. Ana maswali huyu. Wewe msikilizaji pale nje pengine umekuwa na ndoto ya kujenga nyumba, sio? Na unajiuliza vipi utasaidika na vitu kaa hivi. Sasa Commercial Bank of Africa wamejitokeza hapa, roho safi tu wanakupatia mkopo wa kununua nyumba kwa kila mtu, yani mortgage wa hadi 105%, na vile vile inakupatia muda mrefu wa kulipa mkopo wako wa hadi miaka 25. Jamani, mbona mnatupendelea sana hivi
Tunawapendelea ili mukue home owners. Kitambo ufike miaka 60 utakuwa uko na mortgage ya pili.
jamani? Wow.
Yep.
Haya, labda kwa swali lingine, ni manufaa ama ni faida gani mteja ambayo anapata baada ya kuchukua mkopo wa kununua nyumba, yani mortgage kutoka kwa CBA?
Okay, ningependa kusema hivi, tuko na advantages nyingi na benefits nyingi, ya kwamba moja, kwa mfano kama wewe uko na mwenzako, uko na partner wako, mnaweza nyote kuja pamoja mkaweka pesa zote pamoja na tukawapatia.
Ndio.
Tukishawa assess tunaweza kuwapatia hiyo mortgage.
Okay.
Alafu kisha ukiwa umefanikiwa, kesho umepata kama jackpot hivi, yeah, unaweza kuingia pale na ukalipa lump sum amount yote na hatukucharge any penalty.
Woo. Ah.
Ya, alafu sisi wenyewe si lazima ati uwe uko na account kule kwetu, bali ukishaonyesha ile interest ya kutaka hiyo loan tutakupatia, alafu baadaye uingie mzima mzima. Alafu kila wakati wote sisi kwa sababu ya hii property developments tutakuwa tunakupatia Updates na tunakuonyesha kama saizi properties ziko tuseme Kwale, ziko North Coast, ziko South Coast. Tuko na listing ya properties, so every time and again tunakuonyesha this is what is happening. Ungetaka hapa, uko na nia ya kwenda kununua hapa, hiyo ni one of the benefits. Alafu tuko na relationship manager mwenye atakuwa assigned kwako. Kwa hivyo kila wakati ukiwa na swala lolote unaweza kumuuliza, kumuhusisha na akakuadvise.
Okay.
Yeah.
Kuna mahali kidogo kama kuna mahali kidogo ambalo kulikuwa kuna swali nataka kuuliza. Swali lilikuwa nataka kuuliza, je, kama sina account na CBA ilikuwa nitafanyaje? Nadhani umelijibu kwamba as long as uko na interest mkopo unapata.
Nishajibu.
Alafu ukaongea kuhusiana na point kwamba nyinyi mko na properties, mnamaanisha kwamba mko na nyumba tayari.
Nyumba tuko na hawa development partners wetu ambao tuko nao, ambapo sasa wako na nyumba different areas, yeah, different places, yeah.
Okay.
Na as they develop, wakishatuambia tunahamasisha clients wetu.
Yes.
Kwa hivyo katika website yetu kila wakati tunawaambia property hii iko pale fulani, kama uko interested, haya kimbia haraka.
Iko, kama uko interested. Mchongo sasa huo.
Kabisa. Alafu tuko na weekend trips ambazo tuna organize time and again. Alafu tunawapeleka kwa site fulani uende uone, sio ati unaona tu kwa mtandao, bali tutakupeleka pia kwa site uende uone, na ukishafurahia alafu you make your decision.
Haya, swali lingine kwa faida ya msikilizaji, labda hii mikopo ya kununua nyumba kutoka CBA inasimamia wateja wake kununua bidhaa?
Yes, sasa bidhaa kama hizo za plot loans, yeah, ambapo sasa plot loans pia tunawapatia si kwa hiyo miaka 25 bali ni miaka 5, na hiyo sasa financing yake ni 70%.
Yeah, huh? Okay.
Tungetaka kujua kama wewe kama mtu binafsi uko interested, tujue are you committed, sio ati tunakununulia kiwanja alafu kisha unakiwacha hapo. So tutataka ujicommit 30% alafu sisi tukupatie finance ya 70%. Alafu kisha tunanunua off plan loans ambazo na straight loans za mortgages ndizo hizo za up to 90% tutakupatia, tutakufinance 10% jicommit na tunakupatia period ya 25 years. Kisha pia tuko na construction loan. Ume identify plot, uko na plot yako na iko na title deed. Sasa sisi tutakusaidia kujenga your dream house. We will give you 88% of the same, right? Na tukupatie span period ya 25 years kulingana na age yako, na for the first 9 months tutakupatia utulipe tu riba peke yake. Baadaye uanze kulipa installment yako na ile repayment nini amount.
Okay.
Alafu pia tuko na tutaweza kununua kama uko na loan yako, pengine kama hivi wewe hujajua CBA na uko na loan yako kule Cooperative Bank, tunaweza inunua tukaileta kwetu.
Oh.
Yeah.
Mchongo. Sasa labda kwa yule msikilizaji ambaye anakusikiliza, maybe unajua kuna wengine ukisema maneno kama anarukaruka. Tuseme kwa mfano, kuna mtu yuko na plot labda Kinango, yuko na plot labda alinunua plot Kinango na iko na title deed. Nyinyi kama CBA mnamsaidia kununua materials za kujenga au mnamsaidia kujenga?
Tutamsaidia kujenga.
Okay.
Atatuletea plan yake.
Yeah.
Architecture amemchorea, contractor yuko, unaona. Sasa because wewe ni interested party, sisi pia lazima tujue huyo contractor mwenye unampatia hiyo nini project, pia nawe awe ni credible enough. Ataweza kukupatia ile your dream, actual dream house. Kwa hivyo hapana, hapana.
Si ajenge nyumba ovyo ovyo tu.
Kwa sababu utakuwa umebakia na miaka 20 na ya kulipa hiyo loan. Kwa hivyo lazima na sisi tukuwe na interest ya kuwa wewe umepewa kile kitu yenye ulikuwa umetamania kukuwa nacho.
Wow. Haya, Queen Mariana upande wa Twitter anauliza, je, mimi naweza kupata huu mkopo ama umebase na mahali fulani?
I hope nime understand swali lake. Kubase ni kuwa yuko Mombasa ama yuko
Huyu kwa sasa hivi yuko Riyadh, but yeye ni mkazi wa Malindi.
Aha. Sasa yeye tunawaita diaspora. Diaspora pia tunawasaidia kujenga back home, yeah? Watuletee fedha zetu huku.
Okay.
Wakirudi waje wakuwe na their home. So tuko na manager dedicated for that, na akisha tuonyesha hiyo interest tutamsaidia pia ku identify property ama kulingana na yeye angetaka wapi, na tumsaidie. As long as hiyo repayment itakuwa inakuja direct to CBA, then we are able to give her that nini.
Haya, alafu akauliza swali lingine, je, ni lazima mtu awe na kazi fulani au biashara binafsi unaweza kupata mkopo?
Hapa kile kitu tuna test ni capability yako kulipa ile loan.
Ehe.
So kama utakuwa uko na biashara, hiyo biashara yako inaweza kusimamia hizo repayments zako, na hiyo biashara itakuwa ni mzuri kiasi ya kuwa in the next 25 years itaweza kulipa hiyo nyumba. Kwa hivyo lazima iwe ni biashara stable. Kwa hivyo lazima tuiassess kwanza.
Okay.
Yep.
Haya, bila shaka msikilizaji, habari ndo hiyo. Wewe mwenye ndoto ya kumiliki nyumba, kujenga nyumba, umekuwa na wasiwasi pesa utapata wapi? Basi usikonde sasa hivi, manake Commercial Bank of Africa inakupatia mkopo kununua nyumba kwa yule ambaye anataka kwa wa hadi 105%. I say huu ni mchongo. Na kumbuka pia unaweza ukachukua mkopo zaidi ya mmoja bila kutozwa faini yoyote unapolipa mkopo wako mapema. Unajua kuna okay, unaweza kwenda kuchukua mkopo alafu kama ulivyosema kwamba anaweza kushinda jackpot. Pap.
Pap, pesa pap.
So nikipata zile pesa nikija nikilipa hakuna venye nitakatwa katwa sijui ni.
Sasa utakuwa interest yako umekatwa mpaka siku hiyo utakuwa umefika.
Aha.
Sio ati tutakukata mpaka ile miaka 25 itakayo.
Itakuwa imepungua.
Hapana, ni mpaka sasa siku ile tuna calculate interest alafu tunalipa mpaka wakati huo.
Oh. Haya, vile vile Madam Lucy ametuambia kwamba mnaweza mkaenda kama washirika labda wawili, labda ni partners, kama maybe BFF.
Kama partner wako, your husband.
Mnaruhusiwa. As long
Bora kuwe kuna kile kistakabali cha kuwa, si unajua tena.
together as one yani.
Hivyo.
Sasa msikilizaji, labda uko na swali lolote kuhusiana na swala nzima la mikopo kutoka CBA, unaweza kuuliza kwenye 20931, na bila shaka Madam Lucy Kafusi ambaye ni meneja wa Commercial Bank of Africa tawi la Nyali hapa yuko ndani ya studio, atakuwa na kujibu wewe. Lakini naomba nikukumbushe kwa wewe ambao umezaliwa tarehe kama ya leo.
Unajua nini?
It's my birthday. It's my birthday.
Ni furaha kubwa kuiona tena siku yako kuu ya kuzaliwa. Baraka za Maulana zikushukie wewe.
Haya bana, ndo hivyo, nitakuwa nakujuza tarehe kama leo nani ambaye alibahatika kuzaliwa, lakini nitakuwa nacheza ngoma ya huyu mwenye birthday pale chini kwa chini. Nitakuwa nafungulia simu yangu. Una swali lolote kwa Madam Lucy, tafadhali utakuwa unaruhusiwa kuuliza kupitia 0732 931 931 0715 000 931. Meneja wa tawi la Nyali CBA Madam Lucy Kafusi atakuwa anakujibu pale. Haya Madam Lucy, I hope leo birthday yako. Ningekuimbia too bad.
Ishapita yangu.
Ishapita. Sasa unamjua msanii kwa jina Wahu? Wahu, the lady Wahu.
The lady. Yeah.
Sasa unajua leo ni birthday yake. Yeah, alizaliwa tarehe kama leo 1980 March 22nd.
Ah,
Ni mwanamuziki, aliwahi kufanya modeling, ni mwigizaji mzuri na vile vile ni mwanabiashara. Mbali kwamba ni mwanamuziki, unajua pia ni msomi, yani upande wa hesabu iko good. Sijui mnatoana hapa.
Nafikiri tuko sambamba na yeye.
Mko sambamba. Okay, msikilizaji, tarehe kama leo ni birthday ya mwanadada Wahu. Yes, mwanadada wa Sweet Love. So kwa wewe ambao umezaliwa tarehe kama leo, jua unashare birthday yako na Wahu. Nimekwambia line ya simu chini kwa chini naifungulia wazi. Una swali kwa Madam Lucy, tafadhali uliza.
Kaya Flavors tunakutakia heri na fanaka katika siku yako maalum ya kuzaliwa. Zaidi ya yote, Mungu akulinde.
Such a sweet feeling to feel. I've been spending all of my day trying to find a This beautiful feeling of sweet love. My sweet love, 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 love. Love, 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 love. And it's a feeling in my heart, feeling in my soul, feeling me up from my head to my toe. Sio kama mapenzi ya kawaida, penzi siwezi kuelewa kabisa. And it's a feeling in my heart, feeling in my soul, feeling me up from my head to my toe. Sio kama mapenzi ya kawaida, penzi siwezi kuelewa, kuelewa, kuelewa kabisa. Such a sweet feeling to feel love. Beautiful feeling to feel love. Feel love, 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 love. Mara kwa mara najipata, kwenye ziwa isiyo na mipaka. Yake mimi na wewe, I drift away in the sweet, sweet place. As I think of the ways I'll share with you my sweet love. My, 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 my sweet love, my sweet love, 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 love. And it's a feeling in my heart, feeling in my soul, feeling me up from my
93.1 Mombasa na 99.7 Malindi. Radio Kaya, stesheni inaongoza mkoani Pwani.
Be proud. Be proud. You're a member of the world's most dangerous audience.
We, hello, madam.
Yes, customer.
Mi niko na shida. Hii account namba yangu ya stima ni kama imebadilishwa.
Okay, namba yako ni?
Namba yangu ni 0722.
Hapana, namba yako.
Oh, ID ni 110.
Hapana customer, namba yako mpya.
Madam, sijanunua line nyingine.
Hapana customer.
Aha.
Ili tuweze kupatia huduma bora zaidi, tumebadilisha account namba zenyu zote za stima.
I see.
For example, kama account namba yako ni 1234567-01, namba yako mpya itakuwa 1234567 4.
Oh, kwa hivyo hiyo -01 imeenda. Kumbe ni kitu rahisi tu hivyo.
Ndio, na sasa itakuwa rahisi kutatua shida yenyu yote ya stima.
Okay, all right girl, I get you. Anyway, katika hiyo hali ya kutatua shida ya stima, madam, unaweza nitatulia shida ya bus fare angalau nifike Kongo Kawangware ndani, please. Madam, I know you can do that.
Pia wewe upgrade kwa namba yako mpya leo. Tuma jina, status na nambari yako ya zamani ya mita yako kwa 95551 upate nambari yako mpya. Kenya Power, powering people for better lives.
Ani mama anji vivi manaendelea kupata baha ya gharama za kurinda jamii zao kuhusiana na vini vya uchafu kwa kumira sabuni ya Lifebuoy. Si gago tu, sabuni ya Lifebuoy inapatikana kwenye duka riro hehi nawe kwa bei ya chini, na zaidi ya gago unapata kikopo cha kuikira sabuni bule kwa kila sabuni ya Lifebuoy undiyogula. Kwa manji zaidi, sirikiza kipindi cha Voroni Enehu kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa.
Mimi ni Chief Chef.
Mimi ni Binti Isa kutoka Kilifi.
Mimi ni Salim Pekele kutoka Kilifi.
Mimi ni Boss Kivindu wa Chalo, natoka kati ya Mkongani Minane.
Napenda kusikiliza Radio Kaya.
Napenda kusikiza Radio Kaya.
Napenda kusikiliza Radio Kaya na Radio Kaya ndio nyumbani.
Radio Kaya ni nyumbani.
Kaya ndio nyumbani.
Napenda Radio Kaya na Radio Kaya ndio nyumbani.
Hello Radio Kaya.
Niambie Shani.
Eh bana, poa.
Basi ngumba ukonte mpatie madamu.
Haya, huyu hapa.
Nakusikiza.
Yes, Madam Lucy, habari ya asubuhi.
Mzuri, habari ya leo?
Salama.
Yeah.
Sasa nilikuwa nauliza hivi kwa pengine sisi wenye tumeajiriwa ni vigezo gani huwa mnaangalia ama tunahitajika nini na nini?
Sasa kwa wewe mwenye umeajiriwa, tutaangalia hiyo payslip yako na ile pesa yenye unatarajia tukupatie kujenga hiyo plot yako.
Naam. Naam. Naam.
Umuhimu ni kuwa hiyo plot yako lazima iwe na title deed, kwa maana hiyo ndio title tutashikilia
Naam.
Uendapo unapoendelea kulipa ile loan yako.
Oh.
Kwa hivyo sasa payslip yako sasa kulingana na hiyo amount ambayo itachukua ni milioni 1, itaweza kuchukua hiyo milioni 1 kwa miaka 20 ama 25.
Okay.
Naam.
Asante, nimekuelewa.
Haya.
Okay. Hello Radio Kaya.
Imekuwa jamani?
Eh bana, poa.
I don't know.
Liza.
Liza, ehe.
Mimi naulizaje madam hapo? Kwa mfano tuseme kama mimi ni dereva, sio mimi napeleka tuktuk na nimehitaji kama loan pale, ama ninunulie tuktuk ya kwangu, naweza kununua ama ni nyumba peke yake?
Kwa sasa hatununui matuktuk, eh? Sasa hizi tunazungumzia kuhusu property ambazo ni hizo mambo za nyumba, kujenga nyumba, kuboresha nyumba na kuwa ukiona tuweza kusaidia hata kununua plot.
Alafu mimi bado, alafu hapo kwa nyumba, kwa mfano hiyo nyumba hiyo ina size gani? Ni kwanza pengine ghorofa ama hizi za Kiswahili nini?
Sasa hizo za Kiswahili wajua sasa zina changamoto yake ya kwamba si unajua hazina title deed, na sisi tunasema hiyo title deed ndio tunashikilia kama benki stakabali yenye kwa hivyo sasa hiyo inakuwa na haitawezekana.
Hapo.
Haya, asante.
Hello Radio Kaya.
Halo, Mama Ngangari kutoka Bamburi.
Ha, karibu Mama Ngangari.
Mimi nina swali.
Haya, uliza madama na kusikiliza.
Yaani mimi niko na ploti lakini ina title deed na sina uwezo wa kujenga. Je, wanaweza wakatujengea?
Ehe, madam.
Okay.
Swali la pili, ploti nyingine ina nyumba lakini nataka iboreshwe ile nyumba na haina title deed. Je, wanaweza wakanijengea?
Haya, sasa utakuwa unajibiwa. Hello Radio Kaya. Haya, jamaa amekula missing. Haya, madam.
Hai. Mama Ngangari, pengine ningeanza na ile swali, hiyo swali yako ya pili yenye haina title deed hatutaweza. Ya pili, ile swali lako la kwanza ni uwezo wako. Tukikupatia hiyo loan, yes, hiyo nyumba yako unataka hiyo plot unataka kudevelop, tutakupatia, lakini capability yako utalipa kivipi? Uko kwa employment, uko kwa biashara, kwa sababu tutakupatia hela na utengeneze nyumba yako hiyo yenye unasema, ukitumia hiyo title deed hiyo nyingine, it is possible.
Okay.
Lakini sasa ni utuambie, mumenipatia hii milioni 1, lakini nitailipa kwa sababu niko na biashara fulani yenye imesimama sawa sawa, ama mume wangu anafanya kazi na tunaweza kuleta zote pamoja na tukawapatia installment amount yenye nyinyi mnaweza mkiona mnaweza kuistahimili.
Biashara maybe. Okay.
Yeah.
Haya, swali la pili nadhani yote ni Okay, asante.
Nishamjibu ile ya pili.
Kuna mwingine anajiita Hamso Boy anasema, Shaniz, namuuliza madam, mimi kama hustler sina ajira, je, naweza kupata hiyo loan vipi? Oh, watu wana ndoto za kumiliki nyumba, Madam Lucy bana.
Nakwambia. Yeah.
Yeye kama hustler.
Kama hustler inakuwa vigumu kwa sababu hata hiyo pesa tukikupatia ni hela ya yule mwenye ameweka.
Okay.
Na yule mwenye ameweka pia atataka hela yake kitambo ifike wakati wa muda fulani iregeshwe. Kwa hivyo hatuwezi kupatia hela kama hutaweza kuilipa,
Kama hauna namna.
kama hauna namna.
Okay.
Kama lazima uwe na ajira.
Haya. Dakika 2 inatimia milango ya saa 4 pale. Kabla nimruhusu Madam Lucy arudi zake kule Nyali, kuna swali lingine hapa, ni ada zipi anazotozwa mteja wa CBA kabla ya kupewa mkopo wake rasmi wa kununua nyumba?
Okay, kabla hujapata hiyo dream house yako, kuna hizo mambo maswala yenye lazima tuyashughulikie. Kuna hiyo processing fee ambayo tumesema kwetu sisi kama benki tuna charge only 1% of the loan amount. Serikali nayo inataka yake. Kwa hivyo kuna 10% ya excise duty. Alafu kuna mortgage protection cover. Cover yenye tukisha kucover ya ambayo percentage annual ni kwa mwaka ya 0.575 asilimia, ambayo hiyo ukiangalia ni kiwango kidogo.
Kwa mwaka.
Hiyo ni kuwa ukishalipa hiyo, in case umeitwa huko kule sote ambapo tutakwenda tutaelekea, ama kwa mfano mpata accident na huwezi lipa tena, then familia yako hawataregeshewa, benki haitakuja kwao kuwadai.
Kule tutaelekea huko.
Alafu kuna moja inaitwa domestic package cover ambayo unalipa pia once, iko na annual fee ya 0.125% of the property value. Ni cover yenye ina cover residence, ya residence yako, vitu vyenye viko ndani ya nyumba yako zote, they'll be taken care of. In case of fire, hiyo italipwa. Kuna stamp duty, ushuru wa serikali 4% ama 2% kulingana na property value na kulingana na hiyo property yenyewe iko location gani. Hiyo ni sharti utalipa. Alafu kuna stamp duty charge ya 0.1% on the loan amount ile tutakupatia. Tumekupatia milioni 1, tutakucharge 0.1%. Kuna valuation, kwa maana lazima tujue property yako. Umetuambia ni 400,000. Lazima tupate mtu aende athibitishe. Kwa hivyo hiyo fee utachajiwa hapo based on the value of that property.
Hai, haya.
Yeah.
Madam Lucy, una mengi ya kutuelezea.
Yes.
Lakini nataka tupate kitambulisho cha Radio Kaya, alafu turudi, manake naona huu mjadala ama hii issue iliyokuja nayo iko so interesting.
Ni mrefu.
Vijana wanatiririka, acha nikwambie. Umetaja dream house. Vijana wanatuma maswali mpaka mwelekezi wangu ameniambia tuongeze time. So naomba tupate kitambulisho cha Radio Kaya, alafu tukirudi tunakuwa tunaendelea na maana yake mimi mwenyewe natamani, lakini afadhali Mungu kweli amejibu.
Leo niko hapa.
Ehe, msikilizaji, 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 usiende mbali.
Kwa sababu
Kama kawaida, hino ni Radio Kaya, kitovu cha Umoja Pwani, ndani ya Kaya Flavors, niite Viva Shani hapa.
BBC.
Hujambo, hii ni Global Newsbeat. Mimi ni Phyllis Mwatee. Mwanzilishi wa mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg amekiri kuwa kampuni yake ilifanya makosa yaliyotoa mwanya wa Cambridge Analytica kuingilia taarifa za watumiaji kwa maslahi ya wanasiasa. Ameahidi kuwa kutakuwa na mabadiliko mengi yatakayofanyika ili kuzuia hatua ya kuingiliwa taarifa zake.
Ni rahisi kwa watu kusema Facebook ifutwe, lakini ni ngumu kwa wengine. Tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha Facebook inafanya kazi katika mazingira salama kwa watumiaji wake yasiyoweza kuingiliwa.
Tembelea tovuti yetu bbc.com uone vile aina mpya ya skana ya ubongo inaruhusu wagonjwa kusonga wanapotibiwa. Hii inamaanisha kuwa madaktari wanaweza kupata picha ya kile kinachoendelea katika ubongo katika hali nyingi zaidi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyekuwa mkuu wa kupambana na ubadhirifu wa madini katika mkoa wa Kivu Kusini, Bwana Abbas Kayonga amehukumiwa kifo kwa tuhuma za uhalifu na umiliki wa silaha kinyume cha sheria.
Mteja wetu Abbas Kayonga alikana tuhuma zote hizo, na ndio maana tunakataa uamuzi huo. Haki haijatendeka katika kesi hii.
Kitabu kilichochapishwa na serikali nchini Tajikistan kinawaambia wanawake nini wanapaswa na nini hawapaswi kuvaa. Kitabu hicho kimechapishwa na Wizara ya Utamaduni na kimejaa picha za mfano ya viatu na nguo zinazofaa kwa wanawake kutoka miaka 7 hadi 70. Je, uongozi unapaswa kukuamulia mavazi yako? Sema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili.
BBC.
Timu ya wanawake ya Manchester City imejiweka kwenye nafasi nzuri ya kufikia ligi ya mabingwa ya wanawake Ulaya, timu nne za mwisho, baada ya kupata ushindi dhidi ya timu ya Linkopings kutoka Sweden. Wanahisa wa Tesla wamekubali mpango mkubwa wa kumlipa mtendaji wao mkuu Elon Musk thamani ya dola bilioni 2.6. Inamaanika kuwa ni malipo makubwa zaidi katika historia ya hali ya ushirika wa Marekani. Bwana Musk atazipata hela hizi iwapo Tesla itafikia malengo fulani. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Radio Kaya ni radio yewe, Radio Kaya ni radio yewe, kitovu cha umwenga wa pwani ho, kitovu cha umwenga wa pwani he. Radio Kaya ni radio yewe, Radio Kaya ni radio yewe,
Mimi ni Fasanta ya Mbola Ganze.
Naitwa Oscar kutoka Kamdawaya.
Kwa mazina gangu naitwa Elizabeth Salama Kitsao, kumbola Bamba, kijiji cha Malengo, nahenza kusirikiza Radio Kaya. Henza kusikiza Radio Kaya.
Napenda kusikiza Radio Kaya, Radio Kaya ndo home.
Kwa sababu Radio Kaya ndio nyumbani. Radio Kaya ndio mjini.
Haya, ndo mimi huyu hapa nimerudi dakika 3 baada ya saa 4 za asubuhi saa zetu za Afrika Mashariki. Msikilizaji, leo burudani utakuwa unaipata, lakini nimeisongeza mbele kidogo, maanake haya maswala ya leo bana ni moto. Haya maswala ya Dream House bana si maswala kwenda na maji hivi hivi. Naona vijana wanatiririka na maswali, lakini kuna issue Madam Lucy ulikuwa unaendelea nayo kuhusiana na zile ada.
Yeah. Ada, yeah.
Sasa maybe utuelezee kuendelea, uendelee kufikia hapo, alafu kuna maswali hapa.
Okay. Okay, sasa tulikuwa tumefika ada ya kwamba lazima kuna valuation fees, hiyo sasa utalipa based on the property value, yani ile property yako kama ni kiwanja na kama kiko 400,000, kuna hiyo fees ya mwenye kukufanyia hiyo ada, lazima ulipe wewe kama mwenye kiwanja.
Okay.
Alafu kuna legal fees, approximately tunaweza kucharge about 2% of the amount ambayo ni wewe mwenyewe mnunuaji utatakikana kuifoot kulipia. Na vile nilikuwa nimeelezea ada ya mortgage, hiyo ni muhimu kwa kila mtu. Mortgage protection cover lazima benki yetu inalipia hiyo.
Sasa ngoja niweke kitu wazi. Unajua sisi mara nyingi, unajua sisi vijana huwa tunauelewa tofauti tofauti. Tunapenda bana msikilizaji, tutakuwa tunakwenda mpaka pale saa 4 na dakika 25. So una swali lolote tafadhali uliza, yani leo hapa raha tu kama kawaida. Hii ni Radio Kaya, kitovu cha Umoja Pwani, 93.1 kwa Mombasa, 99.7 ukiwa kule Malindi sawia na 94.9 kwa maeneo ya Voi pale. Mimi ni Viva Shani na niko na Madam Lucy Kafusi ambaye ni meneja wa Commercial Bank of Africa tawi la Nyali, na yeye yuko hapa kujibu maswali yote ambayo yanatuhusu sisi kuhusiana na zile dream house. Wewe una ndoto ya kujenga nyumba, basi leo unatibiwa. Kama ni ugonjwa leo unapata tiba. Madam Lucy, kuna issue fulani kuhusiana na contract. Unajua kazi nyingi ziko chini ya contract, mikataba. Aidha ni kazi ya ofisi au hata vibarua, unakuta okay, mtu amepatiwa contract ya labda miezi 6 ama mwaka mmoja. So nimekuja pale CBA kuchukua loan, alafu God forbid contract yangu imekatika katikati, inakuwaje hapo?
Hapo inakuwa kuna changamoto, especially kama sasa tuko na hii yenye tunasema ni mortgage loan. Lazima sasa from the time tunakupatia ile facility, lazima tuwe tumekuassess, tukajua wewe kazi yako ni ya contract ama ni aje. Kwa maana kama ni mortgage ni lazima tujue ile kampuni yenye unafanyia kazi iko stable. Viva, lazima tujue kama inayumba yumba tena zi.
Kama inayumba yumba,
Kwa maana ya tutakupatia nyumba alafu ikue shida baada ya 10 years, baada ya 6 years, na unajua tena kutakuwa na mambo ya kupeleka property kwa auctioneer, na tungependa kwenda hiyo hasara pia, na itakuwa vigumu kuuza, unapata hasara juu yake.
balaa, hasara hiyo.
So muhimu ni kwamba tutakuwa assess from the time tunaweka ile application.
Okay.
So kama kunakuwa na mambo ya contract, itakuwa contract ya kama 2 years haitaweza kutulipia mortgage ya 25 years.
Lazima uwe unafanya kazi mahali ambapo pako stable au ni biashara ambayo
Iko stable na iko imesimama.
Haya, kuna mwingine kuna point by the way, Madam Lucy ulikuwa umesema kwamba nyinyi kama CBA huwa mnapeana mikopo ya pamoja au shirika. Let's say unaweza kwenda na mwenzako, either ni husband wife au BFF. So kuna mwingine ambaye anasema mimi nataka loan lakini sina bibi, nitafanyaje? Anajiita Walaza kutoka Likoni. Yeye kama yeye.
Hana bibi. Sasa si tutampatia yeye as an individual. Yes, tutampatia yeye as an individual as long as ameonyesha capability ya kulipa ile loan, tutakupatia baba.
Okay. Yeye alikuwa anafikiri ni lazima, ni sharti lazima uwe na mwenzako.
Na akiwa na mwenzake pia lazima kuwe na ile marriage certificate.
Okay. Kama mmeoana sasa.
Kuna sheria lazima hata kama ni partner lazima tujue what is the relationship.
Okay.
Haya, Queen Mariana bado karudi huyu, yani yuko Riyadh lakini
Ah, good. Ninamtaka huyo. Mwambie atupatie email address yake. I'll get in touch with her.
Okay, sawa. Unajua kuna kitu kimoja hapa sisi kama vijana labda tujaelewa. Tukisema mortgage kama kidogo watu wanashindwa. Okay, umetaja mkopo, kila mtu anajua mkopo ni hela. Lakini hili swala la mortgage kidogo kama watu limewapita. Mortgage ni nyumba.
Ni kununua nyumba.
Ehe, maanake hapa unaona wengi mtu anasema okay, mimi sijui ni hivi na hivi na hivi. Queen Mariana pia ameleta issue nyingine. Anasema okay, hiyo loan ama hiyo mkopo ni kujenga nyumba tu au wanaisaidia? Kwa mfano labda let's say nataka kujenga nyumba alafu ninunue na gari, labda nijaze furniture kwa nyumba. Je, nyinyi kama CBA mnasaidia hapo?
Ziko mikopo za namna hiyo.
Okay.
Za utapewa unsecured, nini, utapewa loan yenye sasa we mwenyewe utajaza nyumba yako, unaona, ukitaka furniture, ukitaka kuweka whatever. Kuna hiyo ya kununua hata magari tunaita asset financing, tutakupatia motor vehicle financing tutakupatia. Juu ya hiyo kwa leo zaidi ni mortgage.
Mortgage.
Mortgage yani kununua nyumba. Kuna ukiwa na kiwanja tukujengee pia.
Mjengee.
Unaona, uko na plot pia tutakusaidia ununue plot na tena tufanye construction. Ama uko na nyumba yako iko na title deed na iko valued kwa mfano milioni 2, ya? Unaenda tunaivalue tena, pengine kwa leo itakuwa 2.7 million, na tukupatie kiwango kulingana na ile valuation na ile nyumba uweze kufanya kitu ingine. Umenielewa Viva?
Nakuelewa.
Yeah, sasa unafanya valuation na ile property uko nayo, tunaita equity release, alafu tunakupatia pesa wewe uende ukafanye vile unavyotaka. So kama huyo sasa atakuwa ana hiyo pesa, uende utanunua plot nyingine, utanunua furniture ya nyumba yako kulingana na mahitaji yako ya wakati huo.
Okay.
Tunaita equity release.
Sawa. Okay, kuna time kuna mama fulani alikuwa ananipatia malalamishi. Tulikuwa tunaongea, saa anaelezea kuhusiana na nyumba yake. Okay, ana nyumba, tunajua zile nyumba face me I face you.
Ni gani hizo?
Nyumba za face me I face you ni chumba huku chumba huku, unaona zile nyumba za Kiswahili zile ndefu.
Oh, za Kiswahili.
So anasema wateja wamekuwa wakimsumbua. Okay, ni nyumba yake ya kurent but wateja wamekuwa wakimsumbua, so anafikiria venye anaweza kuiuza. So akawa niuliza mimi ushauri nimsaidieje, lakini vile umekuja wewe Madam Lucy, tafadhali naomba unisaidie ili nikirudi kule nikampatie jawabu. Yuko na nyumba yake anataka kuiuza. Inakuwaje hapa?
Sasa yeye kama anataka iuza, si atapata mteja. Sasa akipata mteja hiyo nyumba, sisi kumsaidia ni kama ile nyumba iko na title deed. Kumbuka kama ni za Kiswahili nyingi hapa Mombasa hazina title deed. Sasa hiyo itakuwa changamoto ya kwanza. Lakini kama itakuwa iko na title deed, inawezekana atauza apate pesa alafu afanye hiyo renovation.
Inawezekana. Okay.
Unaona? Sasa itakuwa yeye anaweza badilisha into 2 bedrooms, unaona? Self contained au kitu kama hiyo.
Okay, labda tuweke hivi, maybe ile nyumba yake anataka aiuze alafu apate nyumba nyingine. Je, nyinyi kama CBA mnaweza kuiuza ama kumuuzia ile nyumba alafu mkamnunulia nyumba nyingine?
Sisi hatuuzi.
Hilo ndio iliko issue.
Hatuuzi. Sisi tunawasaidia kugrow.
Haya, Joseph Santos kutokea Magongo anasema upande wa Facebook anasema kwa mfano unataka kujenga na iwe unataka kufanya biashara, unataka kujenga na unataka kufanya biashara, je, utapata hiyo loan au vipi? Unataka kufanya vitu vili kwa pamoja. Let's say unataka kujenga na vile vile unataka kuanzisha biashara. Je, CBA mnapeana mikopo design hii?
Ya biashara iko tofauti, tunaita SME.
Tofauti na hii ya mortgage? Okay.
Iko na kuna department na kuna wahusika wenye wako na watakusaidia kugrow Kuanzia hiyo biashara yako kulingana na pale iko kwa sasa, kesho na kesho kutwa.
Okay.
Kuna watu watakuchukua mkono ukitambaa hata mpaka ukimbie uende. Sasa hiyo ya kujenga nyumba tena nayo pia tutakusaidia.
Okay.
Muhimu hapa tunasema ni kwamba utaweza kulipa installments. Hiyo ndio muhimu, ndio jambo la muhimu ambalo tunaliangazia. Yes, na kwamba kuanzia kesho Jumamosi na Jumapili tuko na Home Expo hapo Nyali Center. Kwa hivyo maswala mengi yatajibiwa pale, na tuko na developers tumewaalika zaidi ya 10, ambayo kila mtu akija pale utajibiwa kulingana na swala lako.
Okay.
Na sisi as a bank tuko hapo tukisimamia ya kwamba kama utakuwa sasa unahitaji msaada financing, sasa tunaingia ndani tukikusupport.
Okay.
Yeah.
Haya, msikilizaji, kumbuka niko na Madam Lucy, huyu anazungumzia kuhusiana na mortgage ya CBA na yeye ni meneja wa Commercial Bank of Africa tawi la Nyali, na hapa tunazungumzia ile ndoto yako ya kujenga nyumba, na tukisema nyumba bana, tusemi nyumba nyumba tu zile nyumba ambazo tunaziona kwenye movies. So kama unataka kujenga nyumba kama hii hapa, hapa ndo umefika. Maswali bado yanatiririka pale, lakini naomba nikukumbushe tu hapa tunazungumzia mkopo wa kujenga nyumba ambao unakupatia mkopo wa kununua nyumba kwa kila mtu kwa hadi 105%. Huu ni mteremko by the way. Anajiita Koloture kutokea Mariakani. Anasema, Shaniz, hivi mtu anaruhusiwa kukopa na kulipa kidogo kidogo?
Hey. Hutaweza kulipa yote kwa pamoja babangu. Ndio maana tumekuambia CBA inakupatia miaka 25 kulingana na miaka yako ya sasa.
Una plus.
Plus. Bora usifike 60 kwa sababu retirement age ni 60.
Okay.
Sawa.
Hapo hapo.
Sasa hiyo inakupatia relief ya kuwa utalipa kidogo kidogo mpaka hiyo miaka 25. Lakini tumesema hivi, kama wakati huo in between utakuwa umefanikiwa zaidi, biashara yako imefanya vizuri, unaleta lump sum amounts kwa bank na hatuta kucharge interest kwa sababu umelipa wakati huo. Hiyo ndio advantage tuko nayo CBA.
Haya, msikilizaji, habari yenyewe ndo hiyo, na gospel ya leo ni kuhusiana na mikopo ya kununua nyumba, kujengewa, kununua plot na vitu kaa hivyo, na ni kwamba CBA wanakupatia mkopo kununua nyumba iliyo tayari, yani straight purchase kwa ufadhili wa hadi 90%. Vile vile wanakupatia mkopo kununua ploti kwa ufadhili wa hadi 70%. Vile vile mkopo wa kujengea nyumba ya kibinafsi kwa ufadhili wa hadi 80%. Vile vile mkopo kununua na kujenga nyumba kwa ufadhili wa 80% ya bei ya ununuzi wa plot na bei ya kujengea na bidhaa zingine, kina simiti, sijui kina nini nini. Usisahau kwamba kila mteja wa Commercial Bank of Africa ukabidhiwa meneja wake maalum wa uhusiano atakayemshughulikia. Hapo ndo unajua kuna tatizo. Mara zingine unaweza kwenda mahali kidogo unaambiwa ungoje, labda kuna watu wengine wanashughulikia, lakini kitu ambacho kimenivutia ni kwamba kila mtu ambaye atakuwa na interest atakuwa na mtu ambaye anamsimamia.
Itakuwa mengi.
Kikweli hapa mmecheza, nimecheza kama Messi. Unajua Messi?
Kwa maana tunajali maslahi yenu.
Sana tu.
Yeah.
Haya. Anasema Queen Mariana amepeana email yake hii hapa.
Oh, fantastic.
So nitakupatia. Anasema, je, hapo kesho Nyali mtakuwa upande gani?
Okay. Sasa kesho hapo Nyali kuanzia saa 3 mpaka saa 12 tuko hapo Naivas Center, hapo kwenye kuna Naivas Supermarket, ile just next to Java, hapo kwa parking.
Nyali Center sasa ile.
Tutakuwa hapo tangu asubuhi mpaka saa 12. Saturday tutakuwa hapo pia, na Jumapili tumewapatia siku 3 zenye tutakuwa hapo tukiwa attend. Kwa hivyo tunasema injili hii iendelee.
Iendelee.
Mwambie ndugu yako, mwambie dadako, mwambie jirani, mwambie huyo wa diaspora kama huyo atume mtu on the ground aje aelezewe. Kitu tunasema ni kwamba tumewaletea developers.
Yes.
Hawa developers, instead ya wewe kwenda kwa broker Akuambie, Akudanganye, nyumba yauzwa hivi, amepandisha commission yake pale.
Akudanganye.
Sasa hapa tumekupatia one on one deal with the developer. Atakuambia tuko na plot hapa, tuko na nyumba hapa, ni gani wataka, bei ni hino, ha? Ujue na uonyeshwe hata models zenyewe.
Okay.
Sasa hiyo ndio umuhimu wa hiyo expo yetu hapo kesho, na tunaalika kila mmoja akuje.
Haina vigezo, haina masharti.
Haina masharti, ni free.
Okay.
Sasa we ingia hapo. In fact tuko na raffle tickets. Bora umefika, chukua raffle ticket yako, waweza jishindia kivocha cha Java pale ukakula lunch ama ukapata
Piga selfie.
ama kivocha cha Planet Yogurt ama ukapata hata ya Naivas ukapelekea mama mzee, ukampelekea mafuta na unga wa chapati hapo.
Bana. Wow, haya. Mi niseme asante sana Madam Lucy kwa muda wako. Nadhani tumeelimika vya kutosha, na panapo majaliwa umesema kesho Saturday na Sunday
Asante. Yeah. Yes, all the 3 days.
mtakuwa ndani ya Nyali Center.
Yes.
Ehe, opposite Java pale.
Hapo tu kwa parking.
Hakuna masharti, hakuna vigezo.
Ingia, wewe ni wewe uje.
Hata kama uko shamba sasa hivi, kesho unaruhusiwa. Unaacha jembe. Au unajua kuna wengine mtu atasema pengine hiyo ni wale walosoma au wale ambao wanafanya kazi maofisini.
Ati Hii ni information tunapeana. Information is power. Kwa hivyo njoo usikize free.
Asante. Haya, asante kwa muda wako.
Haya, asante sana, mnakaribishwa nyote. Thank you.
Msikilizaji, habari ndo hiyo, nadhani umeelewa wewe ambaye uko na ndoto ya kujenga. Kumbuka hapa CBA ni Commercial Bank of Africa wanakupatia mkopo kununua nyumba kwa kila mtu, sawa? Yani mortgage ambayo inakwenda hadi 105%, inakupatia pia muda mrefu wa kulipa mkopo wako hadi miaka 25 kutegemea na muda wako wa kustaafu ambao ni Madam Lucy amesema 60. Kumbuka unaweza kuchukua mkopo zaidi ya mmoja bila kutoza faini yoyote, na unapolipa mkopo wako mapema kinyume na siku mlizokubaliana pia inaruhusiwa, na mnaweza mkashirikiana wewe ama ukawa na washirika wenzako pia inaruhusiwa. Na bidhaa zingine ambazo zinapatikana sana sana kwenye ino mortgage ni pamoja na mkopo kununua nyumba ambayo iko tayari, wenyewe wanaita straight purchase, kwa ufadhili wa hadi 90%, mkopo kununua ploti kwa ufadhili wa hadi 70%, mkopo wa kujengea nyumba ya kibinafsi kwa ufadhili wa hadi 80%, mkopo kununua na kujenga nyumba kwa ufadhili wa 80% ya bei ya ununuzi wa ploti na bei ya kujengea bidhaa. Usisahau kwamba kila mteja ndani ya CBA ukabidhiwa meneja wake maalum wa uhusiano atakayemshughulikia. Mimi naomba nikupatie wewe. Oi.
Wakaribishwa sana. Mimi niko Nyali branch but naweza serve from whichever corners.
Haya, Commercial Bank of Africa, time for more.
Time for more, yes.
Yes.
Yeah.
Yeah, ni Roger Mo aka Amitabh Bachchan.
Yo, yo, niaje ni boy wenyu hapa hivi Oxto Pizzo.
Tayari ushajua ni Ozi hapo. Shoka lisilochezesha mpini, Sudi Manjeweni.
Unasikiza show nambari 1 mkoani Pwani.
Unasikiliza show nambari 1 mkoani Pwani. Sikiliza show nambari 1 mkoani Pwani, Kaya Flavors.
Kaya Flavors
Kaya Flavor ndani ya Radio Kaya na Radio Kaya ndio nyumbani, yani mpango mzima maini maini.
ndani ya Radio Kaya, na Radio Kaya ndo nyumbani, au sio?
Ndani ya Radio Kaya na Radio Kaya ndo nyumbani, au sio?
Usichange jamaa. Au au.